Na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema serikali ina jukumu la kuwalinda wananchi wote pasi na mwelekeo wao wa kisiasa. Atwoli anasema tukio la jana la kubadilishwa kwa walinzi wa naibu wa rais lingetekelezwa kwa utaratibu unaofaa ili kuepuka siasa zilizoibuka kutokana na jambo hilo. Kulingana naye, viongozi wanaohusika wanastahili kujulishwa kabla ya mabadiliko kama hayo kufanyika.
When it comes to security of any Kenyan, I don't compromise. And I equally don't support what government did. And if they were to change that security, they would have done it with the knowledge of our deputy president. Because we don't want these lame excuses being blamed on the government because of the security and other people, when there are big issues facing this country. But what they normally should do is that they will come and discuss with you and tell you, please, as such an officer or these officers, we are trying to change them for this reason. You should not just come at home and you find they have changed. There are new faces in your home. You might even run away from that home.